Asifiwe. Ndugu wananchi wa Majengo, ndugu viongozi, mashehe, maaskofu mbalimbali mlioko hapa, wananchi wote walioko hapa mbele ni wananchi wa Majengo Mapya na kutoka sehemu mbalimbali kulingana na mapenzi makubwa anayoishi nayo shehe pamoja na watu na jamii iliyomzunguka. Lakini awali ya yote, kwanza ningependa mtambue viongozi waliohudhuria hapa, japo wako viongozi nitawataja kwa nafasi zao kulingana na nafasi ya muda tulionao, na tayari wenzetu wana safari. Kwa hiyo tutafupisha kidogo mazungumzo ili waweze kufika Kigoma mapema, kwa sababu Kigoma ni mbali kama mnavyojua. Nipende wananchi wa Majengo Mapya mtambue uwepo wa maimamu kutoka misikiti mbalimbali, lakini pia nipende mtambue mashehe wa kata na wilaya mbalimbali waliohudhuria katika msiba huu. Tambue uwepo wa maaskofu na wachungaji waliopo hapa, wajumbe wa kamati ya amani mkoa wa Mwanza waliopo hapa, lakini RMO mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza tunaye hapa, mkuu wa wilaya Magu. Kwa wilaya Magu wamefika hapa kulingana na mapenzi thabiti kabisa aliyokuwa nayo na shehe wetu wa mkoa wa Mwanza. Hapa ndo nyumbani kwake. Nafikiri yawezekana alikuja hapa kikazi, lakini leo ukaja kwa sababu ya mapenzi na masikitiko makubwa ya kuondokewa na mzazi wetu na babu yetu wengine. Mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza naye tunaye hapa. RPC wa mkoa wa Mwanza tupo naye hapa. Shehe wa mkoa wa Mwanza ambaye yeye ndio aliofiwa na baba yake mpenzi na baba yake mzazi, naye tuko naye hapa, ambaye ndio leo katusababisha wote tukusanyike hapa, kwa sababu mzazi huyu makazi yake ni Kigoma, lakini kwa mapenzi mazuri na mwanaye alikuja hapa kupata matibabu mpaka pale umauti ulipomfika na umefanyikia katika mji wa Majengo Mapya. Leo hata ambao walikuwa wafahamu Majengo Mapya wameitambua Majengo Mapya kupitia shehe wa mkoa ambaye tunaye hapa. Labda tu niseme, shehe, tunasikitika sana kumpoteza babu yetu. Tunaumia sana kwa sababu ni babu yetu kipenzi ambaye tumeishi naye. Naamini alipofika hapa tukaenda kumuona hospitali, wote tulifika kipindi tukaamini sasa mzee anapona. Lakini tunaamini kwamba sisi wote hakuna hata mmoja aliyowahi kumwandikia Mungu barua ya kumhitaji mtu anapotoka tumboni kwa mama yake. Kwa hiyo mzee alipochukuliwa, wote tunatakiwa tumshukuru Mungu na tuamini ni kazi yake Mungu, na sisi tunakwenda huko alikokwenda mzee wetu alikotangulia. Lakini pia shehe, kama unavyotambua, waumini wote wa dini ya Kiislamu wamefika kukupa pole, na wananchi wote wa Majengo Mapya waliofika hapa, wote tunasikitika kwa ujumla. Tuwatakieni pole na msafiri kwa amani huko mnakokwenda, na mfike salama huko mnakokwenda. Kwa upande wa serikali, Mheshimiwa RPC, Majengo Mapya ni mji salama, tuko vizuri kwa swala la ulinzi na mazingira halisi ya makazi yetu. Tunajitahidi kuboresha ulinzi, na ndio maana mlivyo hapa wote wananchi wamekuja, hawana hata shaka moja katika nyumba zao walikotoka, kwa sababu tuko salama salimini. Wote tunaamini tutarudi katika majumba yetu salama. Kwa hiyo kuweni na amani hapa mlipo, mko maeneo salama. Kama mtakumbuka Majengo, kuna kipindi iliwasumbua sumbua kidogo, lakini tumejaribu kukomesha komesha katika yale mapango ambayo mlikuwa mnayafahamu. Tunaomba na ushirikiano wenu pale mnaposikia basi mfike mapema kulingana na jiografia ya Majengo Mapya ilivyo, ili tuweze kuboresha ulinzi na usalama wa Majengo Mapya, ili kila mmoja aweze kulitumikia taifa lake vyema, ili akalipe kodi, ili ziweze kuleta maendeleo mapana na makubwa katika taifa letu. Yote kwa yote, niwashukuruni sana. Tungekuwepo na mheshimiwa diwani, lakini ana dharura ya kikazi, na viongozi wengi ambao walitamani kufika hapa, wengi wametoa udhuru. Niwatakieni safari njema na asanteni sana.
Asante sana mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa ufasaha wako na kufikisha ujumbe, na wote tumesikia, na RPC naye amefurahi kusikia taarifa hii kwamba Majengo Mapya iko salama. Kwa hiyo unapongezwa sana, na jitahidi kufanya iwe salama, iwe salama, iwe salama. Haya, Kidogo nilikuwa narekebishwa, wasema kwamba inatakiwa utamke wale waliokuja na rambirambi. Nilikuwa narekebishwa kidogo, akasema basi nitaipokea hiyo na nitaifanyia kazi. Kwa vile mimi ninapenda kukosolewa, nasema kwamba nimeambiwa kwamba wale waliokuja na rambirambi ndio wanaweza kumuona shekhe au wamuone shekhe wa wilaya hapo, jambo liende sawa. Kwa hatua hizi sasa, na mwili tumeshauweka ndani ya gari. Kwa vile mwili tumeshauweka ndani ya gari, tunatakiwa tupate sala na dua, sala na dua, sala na Ndawavya naye amefika katika watu ambao tulikuwa tunawatambulisha wao kidogo walichelewa. Kwa hali hiyo tunatambua uwepo wenu na ushiriki wenu, hatuna cha kuwalipa isipokuwa Mungu ndio anajua nini atawalipa. Baba Askofu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي سيدنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا، وكلنا صاحبا في سفرنا، وكلنا صاحبا في سفرنا، وكلنا صاحبا في سفرنا، وخليفة في أهلنا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا سلام سلمنا والمسلمين، يا سلام سلمنا والمسلمين، يا سلام سلمنا والمسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amina rabbil alamin. Amina rabbil alamin.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله.
Sallallahu alaihi.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Haya, wale ambao wapo katika ratiba, katika majina yao yapo katika ratiba ya watu watapita wanawapa mikono, japokuwa hali kidogo RMO kidogo naona ananiangalia kwamba hii hali sio hii ya kupeana peana mikono sana
Hamna mikono.
Hamna mikono. Umeona, kutokana kwa hali za kiafya. Kwa hiyo naona RMO ananiangalia sana na tulikuwa na sanitizer pale mbili mpaka zimeisha. Kwa hiyo naomba radhi. Sheikh aliofiwa ni huyu hapa, simama. Sheikh Hassan bin Musa Kabeke aliofiwa ni huyu hapa. Na ndio na ndugu zake tupo hapa. Sheikh Muhammad Saidi, Sheikh Hamisi bin Juma Susungu yuko hapa, ndio afiwa. Lakini wengine wote mkoa wa Mwanza, kamati ya amani imefiwa sana katika msiba huu. Kwa hiyo tunaomba tumalize mazungumzo dakika 5 shekhe pale ndani, kisha tuanze safari. Na wale wote ambao majina yao yameorodheshwa wapande katika gari, lakini RPC anasema atatusindikiza mpaka pale feri, na wale watakayekuwa tayari kutusindikiza wenye usafiri wao mpaka pale feri tunawaruhusu inshallah. Shekhe ndio ndani mara moja, kuna jambo.
Unaweza kuza sipati. Mimi nakupata sawa, mimi sipati shehe.
Allahu Akbar. Sheikh.
Kwa sababu mwalimu hizo.